E bana, sasa hivi ukiingia pale YouTube alafu kaandika Meru24 Channel utafikishwa moja kwa moja kwenye akaunti ya Meru24 Channel, sehemu pekee ambapo unakutana na kamati hizi za maadili. Lakini kila siku Jumatatu, Jumatano na Alhamisi tutakutana wote pale Classic FM 103.3, wasaa mzuri kabisa wa bunge la satellite kuanzia 1:30 mpaka 4 kamili, na hapo basi tutazipata na kamati ya maadili live kabisa kwa njia ya radio popote pale ulipo unakuwa enjoy sana. E bana, hii ni sauti ya mtoto Andeta Salvatore Tori Nko. Moja kwa moja tunzetu kwenye kamati ya maadili. Baba lao ni mwenyekiti na mwalimu kuhani Musa Richard Mwacha, of course bana, ana vitu vingi sana azidi kutujenga, kutuelimisha na kutujuza popote pale ambapo sasa hivi wewe upo. Karibu sana. E bana, tucheke kwanza alafu pia tuzidi kuendelea mbele, au vipi? Hivi una habari kwamba hata hao wabaya ambao sasa hivi wanakuzunguka kwa namna moja ama nyingine wameandaliwa kabisa mahususi kwa ajili ya siku ya ubaya? Ulikuwa unalifahamu hilo? Huenda ulikuwa haulijui, lakini sasa hivi umelijua. Sasa undani wa hili Baba Layo anakuja nalo, atakujuza mengi. Karibu sana, tuende tukamsikilize.
Hata wabaya wameandaliwa kwa ajili ya siku ya ubaya.
Amina.
Unapopita kwenye umaskini, unapopita kwenye dhiki, kuna watu watainuka.
Amen. Yes. Ndio.
Hawatakosoa umaskini, watakosoa imani ulionayo.
Amina.
Unasema umeokoka, mbona bado wewe ni fukara, ni ombaomba?
Yes.
Wanajaribu kuhusisha imani yako na mapungufu ulionayo ili ukate nini?
Amen.
Tamaa.
Yes.
Kubali kuvaa karama ya mwanakondoo.
Sante Baba kwa neno. Yes.
Kuwa mpole.
Pole.
Hata Kristo alinyamaza, hakubabaika.
Ndio.
Wana anasema nasikia kiu.
Ndio.
Wanamtengenezea nyongo, wanamnywesha, anakaa kimya.
Yes. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Akapiga Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha?
Yes. Yes.
Anasema sasa Mungu wako yuko wapi? Si angekuwepo, si angekuja kukusaidia?
Yes. Yes.
Akasema uwasamee kwa sababu hawajui wanalolifanya.
Amen.
Karama ya upole.
Amina.
Kwa sababu alijua kwenye yale makundi kuna wafata mkumbo, lakini wale wahusika wanaojua nini wanachofanya, shughuli itawakuta.
Amen. Amina. Yes. Yes.
Saa ikifika, majira yaliyoamriwa na Mungu kulipa kisasi yakifika, na kuambia shughuli itawapata wanaostahili.
Amen. Amen.
Iwapate au ibaki hivyo hivyo.
Pate. Yes.
Ni lazima shughuli ifanye nini? Iwakute.
Amen.
Hakuna aliyejihusisha katika kumkufuru Mungu kupitia matatizo ulionayo ambaye Mungu hatamnyoosha.
Amen. Yes. Hakuna. Yes.
I tell you, Mungu atawanyosha wote waliofungua midomo yao wakati unapopita katika kipindi kigumu.
Amen. Wote. Wote.
Kinywa kile kile kilichokusema vibaya,
Kile kile.